Kwa asilimia kubwa katika kila taifa, hasa barani Afrika, yupo baba wa taifa hilo. Mfano, nchini Zambia baba wa taifa ni Kenneth Kaunda. Nchini Tanzania baba wa taifa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nchini Kenya baba wa taifa hilo ni Mzee Jomo Kenyatta. Zipo sababu za kumfanya mtu awe baba wa taifa fulani, lakini hii leo Best TV tunakwenda kuangaza makosa makubwa ambayo aliyafanya rais wa kwanza wa Kenya, baba wa taifa la Kenya, enzi ya utawala wake. Hapa na mzungumzia Mzee Jomo Kenyatta. Ni makosa yapi hayo? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Mzee Jomo Kenyatta ndio baba wa taifa la Kenya. Alipambana kwa muda mrefu sana kupitia jeshi la wapigania uhuru wa Kenya waitwao Mau Mau, na yeye alikuwa ni kiongozi wa jeshi la Mau Mau. Na mwisho kabisa Mzee Jomo Kenyatta akahakikisha Kenya inapata uhuru kutoka kwa Waingereza mnamo Disemba 12 ya mwaka wa 1963. Na katika harakati zake za kupigania uhuru hakuwa peke yake, alikuwa na watu wengi kweli kweli. Baadhi yao ni Thomas Mboya, Jaramogi Oginga Odinga, huyu ni baba mzazi wa Raila Odinga, alikuwepo mwamba aitwaye Daniel Arap Moi na wengine wengi ambao walihakikisha nchi ya Kenya inapata uhuru kutoka kwa Waingereza. Mara baada ya nchi ya Kenya kupata uhuru, Mzee Jomo Kenyatta ndiyo akawa rais wa nchi ya Kenya na ndiyo akawa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya. Ikumbukwe tu ya kwamba asili ya Mzee Jomo Kenyatta ni Mkikuyu. Hiyo ndiyo athiri ya mzee huyu. Sasa wacha tuangaze makosa makubwa ambayo mzee huyu Jomo Kenyatta aliyafanya enzi ya utawala wake akiwa kiongozi wa Kenya tangu mwaka wa 1964 hadi kifo kilipomkuta mnamo mwaka wa 1978. Kosa la kwanza, ukandamizaji wa upinzani. Ikumbukwe tu Mzee Jomo Kenyatta aliingia madarakani kwa tiketi ya chama cha KANU, yani Kenya African National Union. Hivyo katika utawala wake hakutaka kuwapa nafasi watu wa vyama vingine ama vyama vya upinzani, na hakutaka kuwapa watu uhuru. Hivyo basi vyama pinzani vya nchi ya Kenya vilikuwa katika hali mbaya kweli kweli. Watu walikosa uhuru wa kisiasa na wakakosa uhuru wa kujieleza. Mmoja ya kiongozi wa chama pinzani ambaye alifungwa gerezani ni Jaramogi Oginga Odinga. Ikumbukwe tu ya kwamba mara baada ya Mzee Jomo Kenyatta kuingia madarakani akawa rais, Jaramogi alikuwa ni makamu wake, lakini baadaye wakapishana kauli. Jaramogi Oginga Odinga akaondoka katika chama cha KANU akaenda kuanzisha chama chake kiitwacho KPU. Hivyo basi kutokana na Jaramogi Oginga Odinga kuanzisha chama chake, Mzee Jomo Kenyatta alimkamata rafiki yake na kumweka ndani, na tena bila hata kumpeleka mahakamani, kwa maana watu mbalimbali wa vyama vya siasa vingine nje ya KANU walikuwa wakifungwa bila hata kufunguliwa mashtaka mahakamani na kusimama kizimbani, kwa maana walifungwa kienyeji kabisa. Huyu ndio mwamba Mzee Jomo Kenyatta. Hakutaka mambo ya vyama vingi, japo vilikuwepo vyama vingi, lakini vilikosa uhuru, na ukikamatwa unawekwa ndani bila hata ya huruma. Kosa namba 2 ni kujilimbikizia mamlaka na ubinafsi. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa akiamka na kusema jambo, basi ni lazima mtu atekeleze jambo hilo bila kupinga. Yani kivyovyote vile mtu anabidi afate kauli yake Mzee Jomo Kenyatta. Na ndio maana kila ambacho alichokuwa kikisema baadhi ya watu walikuwa wakimfuata. Niliweza kusema ya kwamba Mzee Jomo Kenyatta ni mbinafsi, na ni kweli ni mbinafsi sana. Hii inatokana kuwapenda sana watu katika jamii aliyotokea. Hapo awali niliweza kueleza kuwa Mzee Jomo Kenyatta alitoka katika kabila la Wakikuyu, hivyo aliwapenda sana Wakikuyu kuliko makabila mengine yote, yani Wajaluo na makabila mbalimbali yalikuwa hayapendwi sana na Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa akiwapenda sana Wakikuyu.
Makabila mengine yalikuwa yakinyanyasika na kuishi katika mazingira magumu, huku Wakikuyu wakihudumiwa kwa wakati katika hospitali mbalimbali nchini Kenya, wakiishi kwa amani kabisa, tofauti na makabila mengine kama Wajaluo na makabila mbalimbali ambayo yanapatikana nchini Kenya. Hata mlinzi wa Jomo Kenyatta aitwaye Wanyoike Thungu alikuwa ni Mkikuyu. Tena alimteua Wanyoike Thungu awe bodyguard wake. Wakati huo Wanyoike Thungu hakuwa hata askari wala hakuwa mwanajeshi, ni Mkikuyu tu ambaye alikuwa akipigania mambo ya siasa, akaamua kumteua na kuwa bodyguard wake wa kiti cha kwanza. Na Wanyoike Thungu anajua siri nyingi sana za mzee Jomo Kenyatta, na ndio alikuwa akifanya matukio mbalimbali ya umafia kutoka kwake mzee Jomo Kenyatta. Hivyo inaonyesha kwamba mzee Jomo Kenyatta aliwapenda sana Wakikuyu kuliko makabila mengine. Kosa la tatu ni sera za kiuchumi. Hakika sera za mzee Jomo Kenyatta enzi ya utawala wake zilikuwa zikiwadidimiza na kuwakandamiza sana masikini na kuwafeva sana matajiri, kiasi kwamba masikini alikuwa athaminiki na matajiri ndio walikuwa wakithaminika. Hivyo masikini walinyonywa sana na matajiri miaka hiyo. Hata mbunge mmoja anayefahamika kwa jina la Josiah Mwangi Kariuki almaarufu kwa jina la JM, katika hotuba yake moja aliamua kujitoa mwanga na kukemea vikali kweli kweli serikali ya mzee Jomo Kenyatta, japo naye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa serikalini. Katika hotuba hii ambapo Josiah Mwangi Kariuki alikuwa amejivesha mabomu, alisema ya kwamba halikubaliki taifa lenye milioni ya 10 na masikini milioni 10. Kauli hii ya JM ilimponza kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana mara baada ya kutamka kauli hiyo ilimfikia mwamba mzee Jomo Kenyatta, na Kenyatta akasema naye kwa wakati, kwa maana Josiah Mwangi Kariuki JM aliaga dunia mara baada ya kuonyesha tu ya kwamba yuko tofauti na mzee Jomo Kenyatta, na utofauti huo ilikuwa ni mambo ya kiuchumi. Yeye anadai ya kwamba halikubaliki taifa lenye milioni ya 10 na masikini milioni 10. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Josiah Mwangi Kariuki akifikisha ujumbe kwa Rais Mzee Jomo Kenyatta kuwa sera zake za kiuchumi zisiwagandamize masikini, lakini mdomo wake ukamponza. Mtazamaji wa Best TV, kama wewe ni kiongozi wa namna yoyote ile, uwe kiongozi wa askari, bosi wa ofisi, ama unasimamia kikundi cha watu fulani, usijefanya makosa makubwa ambayo aliyafanya rais wa kwanza katika nchi ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ambapo makosa hayo yamemfanya mpaka hii leo baadhi ya Wakenya hawamuongelei vizuri kutokana na kufanya makosa mengi mbalimbali. Sisi tumeweza kuangaza makosa haya matatu. Kosa la kwanza ambalo tumeweza kuliangaza ni kukandamiza vyama vya upinzani na watu walifungwa haswa. Lakini pia kosa la pili ni kujilimbikizia mamlaka na ubinafsi, na kosa la tatu ni sera za kiuchumi ambapo aliwakandamiza sana masikini na kuwapenda sana matajiri. Hayo ndiyo makosa matatu makubwa ambayo aliyafanya Mzee Jomo Kenyatta katika utawala wake, ambapo watu wengi walikuwa wakiona live bila chenga. Mimi niweke nukta katika video hii fupi. Jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.